Nitakushanda. Mnajua ule msee fulani wa nitakushanda shanda shanda hadi sijui nitakudingunyua.
Watu bana, kuna watu wazima. Hata unakuja unaambia ati nitakushanda. Huyu jamani malaya ya mtu, si ati nini. Hata hajui kama kuna mama ya mtu, kuna baba ya mtu. Uko na mtoto? Uko na mtoto? Uko na mtoto? Uko na mtoto? Hiyo content unatafuta bana, tafuta content nyingine.
This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
So kuna msee fulani ni TikToker anaitwa Vindee Official. Kuna video fulani ni mtu anamconfront kwa sababu ya prank yenye alikuwa amefanya. Aliwahi fanya prank kwa auntie ya huyo mtu. So huyo mtu akakuja kumconfront publicly design hadi alikuwa ni kama anadai kumpiga. So huyu Vindee anafanyaga content aina gani? Na yeye hufanya mapranks. Ile design ana time mtu anatembea then anakuja anakuambia leta tenje.
Kutoka 1960 mpaka 2016.
Then anaingiza mkono kwa koti, anakaa ni kama anataka kutolea pistol.
Alright. Na hapa tunarudi mahali tulikuwa sasa. Very good.
So we utadhani unaibiwa, kumbe ni prank.
The police wameenda wamefanya mambo yao, wameenda wamepata basically investigate nje
So hiyo design, so wase wengi hushtuka, wase wengine hutoroka, wengine. One of these people wenye alifanyia hizi prank ni auntie ya jamaa fulani.
Margaret alikuwa hapo tena.
So jamaa ni kama anakuwaga amemwekea hiyo grudge fulani.
Gloria Johnson Company.
So hii time huyu msee akakutana na huyo Vindee akaanza kumconfront. So hii inafanya nijiulize, is that content safe?
Wameweka pale police station. Na unajiuliza hawa maafisa wamejua nini
Unaona hiyo content ya kuprank wasee, hiyo design, is it safe?
Turns out wale walienda wakapiga research yao safi, wakadiscover around the time of the accident in 1983 kuna familia hapo inaitwa Nyerere, a missing persons report, na huyu mtu inakisiwa alipotea around the same time ile gari ilikwenda pale inaungua, na huyu mtu ni Spencer.
Juu ukiangalia pale speculations za wasee, wasee wanasema huyo jamaa alimconfront ako right kumconfront, na ni kama ameongelea wasee wengi sana. Ni kama wasee wengi wanakuwaga na hiyo idea but hakuna mtu ashai execute. So jamaa mwenye ameexecute hiyo idea ya kuconfront huyu msee, wasee wengi wamemsupport.
Na actually yule mtu ambaye aliripoti ni one of his right cousins, the
So sijui nyinyi mnaonaje hiyo content anado, is it safe kwake yeye mwenyewe na is it safe kwa watu wenye anafanyia ama rada gani?
alienda akaripoti kijijini. Na hii database ambayo iliokotwa kwa the accident scene bado iko pia imekuwa imeokotwa.
Unaona? So hii bado ina mention kitu fulani hapo about TikTokers.
Tukadetermine ya kwamba huyu relative ambaye ameripoti na ule mtu ambaye walipata ya gari kuna delay ya kwamba
Unaona? TikTok ni platform yenye inaweza kupea fame but haikupei ganji yenye inatoshana na hiyo fame. Msee kama huyo mwenye ako na fame, tuna expect maybe akiwa publicly maybe atakuwa na security.
ambao amepotea hakuwa na magari, walikuwa any fact that the person who was working as a vehicle was none other than Mr.
Unaona, kwa sababu the moment you are popular you attract, kuna maadui na kuna mabest.
Spencer. Okay? Haya, kwa wazazi wetu wako kwa number two, kama ukweli yule Mr.
Unaona, so ukienda public places lazima ukuwe na bouncer. Kama huna bouncer then hao maadui watachukua hiyo opportunity ya kukumada.
Spencer aliuawa, how come dental records zilikuwa zinaonyesha ni Mr. Johnson peke yake wakati wapekuzi wakapata alienda akaua hizo documents za kuonyesha dental records.
So Vindee kwanza tuangalie how did he handle the matter. Kama umewatch hiyo vida ni kama yani ule msee ako venye Vindee ali handle hiyo matter, ali handle fit.
That's why washapata kila kitu wanamjua pale, they have all the information. So the best thing to do,
Anamconfront, yeye amenyamaza, ametulia, ali handle maturely.
anything to do mambo na mariko na classification julikane, ni mtu na akaondoka.
So akakubali kupashwa kupashwa kupashwa. Na design hadi wasee wanasema nitakushanda, ameshandwa this time round.
The only thing hakuambiwa ni ndio waweze
So alichill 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 hadi ule msee akamaliza kubonga, yeye akaishia mashughuli zake.
kuelekea nini. Na the relative hakuambiwa sababu si yeye alipeana instruction yenye Spencer alipewa akalipa.
But kumbuka bado alikuwa na nini, alikuwa na chance ya kuretaliate na huyu msee.
Hiyo ni relative wake Gloria alitumia. Now, on this other side, Gloria aliamua kuongeza na itamtoa kwa gari na jibu pale ziliulizwa that
Unaona, bado angeweza amua aretaliate, ingekuwa story ingine bado kwa mtandao, juu kama wewe ni public figure then mtu akuconfront, then from that confrontation uanzishe fight, itakuja ikuwe story ingine deep deep deep.
Alright. So maofisa wakaenda wakafanya nini yao vizuri, mashtaka zikafunguliwa pale na kesi ikasikizwa.
Unaona, so according to venye alihandle hiyo matter, mi naona ni maturely. But tuangalie hiyo sekta ya content regulation.
Outside of doubt hawa watu watatu wakapatikana wako na hatia na lazima Spencer, sorry, Johnson Margaret Johnson akahukumiwa 10 years for akapewa bonge la sababu
Unaona, I think Kenya inafaa ikuwe na content regulatory board yenye content creators inafaa wajue content fulani, like tuseme content zenye zina promote wizi for example.
where hapo kuna wanasema ambaye wanataka government
Kuna wasee wenye content zao huwa wana act kama mathegi, maybe wezi wa masimu kama Leni. So maybe content kama hizo inafaa zikuwe regulated, maybe ndo uzifanye unazifanya in a certain manner yenye
kesi ambayo for all that aka 10 years. Now, for Mrs.
maybe inakuwa planned.
sababu ya kukosa kucooperate na kusumbua, akaongezewa an additional 5 years.
Unaona, kwa sababu prank zingine zinaweza shtua msee, na from that scenario ya kushtuka msee akanyuria.
So yeye akahukumiwa 15 years. They ended up serving, but after serving, then hiyo ikakaa kama 2 years.
So I think kungekuwa na hiyo board, sijui kama hiyo board iko, board ya kuregulate content, ya kusema pranks zinakubalika ni hizi na hizi na hizi, Prank kama hii haikubaliki ama prank kama hii ndio ikubalike, lazima ufanye 1 2 3 4.
Kama jua ni ngori ikiwa amecooperate Yeah, so Of course the guy wa kwanza nani hakuserve huyo msee, hakufikisha hata I think aliachiliwa at some point.
Sijui kama kuna hiyo board. Hiyo board ingekuwa fit. Juu sasa hii inaonyesha there is no safety for content creators.
But immediately aliachiliwa, alienda kusue the insurance company ati
Tuseme side ya Vindee. Unaona side ya Vindee yeye hiyo ni kitu anado to earn a living.
it was a lot of nonsense. So hizi ndio vitu the husband Alfred alikuwa anaangalia anasema, yani after all this parents and huyu madem haja change bado tu hivyo ndio walijiondoa, kila mtu akaenda their own separate.
Unaona, hiyo ni kitu anado daily to earn a living. So ye intention yake si intention yenye ule mtu alimapproach anafikiria. Ye Vindee anado hiyo shit ku earn na for views.
At some point,
On the other hand, ule mtu anafeel ako ameguzwa pabaya juu prank ilienda kwa msee wake, na yeye akafeel huyo msee wake hakusikia fiti.
daktari ama daktari akamuuliza, "Uncle yangu mbona jamaa akampigia story yote, akaambia Alfred,
So hapo sijui rada gani. So mi nadai mniambie hapo hivyo kwa the comment section, mnichapie if kama hiyo Content Regulatory Board ikiwekwa itafanya kazi ama ni pranks gani zenye ziko zinaenda way out of line hazifai kufanyika ama ni gani inafaa zifanyike.
niandikie tu barua yangu, hata kama Na ukweli jamaa akaenda kotini, sijui ni nini exactly aliandika, ni